E bwana, Mwijaku akiwa bado anasubiria barua kutoka kwa mwanadada Tanasha Donna Oketch, sasa hivi tena ameweza kuibuka na jambo jingine kwenye mitandao ya kijamii, na watu wengi walidhani kwamba labda Mwijaku baada ya kusoma ule ujumbe kutoka kwa Tanasha Donna Oketch maybe atachukua hatua na ataposti kitu labda kuomba msamaha, au sio?
Yeah, kuomba msamaha,
Lakini kwa wewe ambaye ulikuwa hujui ni kwamba jana Ray C aliweza kumwandikia ujumbe aliweza kuandika ujumbe kwenye ukurasa wake wa Instagram ambao ulikuwa ni moja kwa moja kwa Tanasha kwamba wanawake inabidi tu ifike mahali tuteteane, au sio, tuungane.
tuungane, tuteteane
Upuuzi kama ambao alikuwa anaufanya Mwijaku hauruhusiwi kabisa.
kabisa. Na akasema kwa nchi za wenzetu kashafungwa, kashachukua sheria.
Anasema kwamba angekuwa tayari kashafungwa huyo. So Ray C alimwambia kwamba Tanasha, hebu tafuta mwanasheria huyu jamaa umweke ndani. Na Tanasha Donna Oketch akaja akajibu pale kwenye akaunti ya Instagram ya Ray C na kumwambia kwamba nitachukua hatua na niko mbioni kumpelekea jamaa barua ili nimpeleke mahakamani. Sasa baada ya hiyo kitu kuonekana kuvuma kwenye mitandao ya kijamii, watu wengi tulitegemea sasa Mwijaku kuja kuomba radhi maybe kwa Tanasha au kwa Diamond mwenyewe, au sio?
Ya kabisa.
Bwana nisameeni bwana, mimi nilifanya hivi kama masihala, unaona, lakini kama mpendi basi sawa, unaona, nimeacha.
Mimi natania, nimeacha.
Lakini ndio hivyo, Mwijaku kakausha. Sasa Mwijaku ameweza kuposti wimbo wa Ibra, msanii huyu wa Harmonize, kwenye ukurasa wake wa Instagram na akaandika kwamba maisha bwana, msanii bora anaimba nyimbo bora wakati wote. Msanii chipukizi anapimwa kwa tanzu na melodi zake, kwa hadhira siku zote. Akashtagi pale Ibra, manake anavyoonekana ni kwamba amemkubali sana Ibra.
Amemkubali Ibra sana.
Sasa hicho ndo kitu ambacho leo Mwijaku ameweza kuposti. Baada ya pale, comment za watu ni nyingi sana na nyingi zinamuhusisha kwamba vipi bwana, mbona hutaki kuomba msamaha kwa Tanasha Donna Oketch?
Msamaha na watu umemkosea,
Unaona wakati umemkosea, unajua zile watu bado wana shauku ile. Sasa wa kwanza huyu hapa anasema kwamba kaka, sisi wanaume ni vizuri kuelezana ukweli. Pia sehemu ya kukushauri, pengine unaweza tafuta kiki, lakini umekosea sana kwa Tanasha kwa kiasi kikubwa. Pengine sijui ukaribu wako na Diamond au Tanasha, ila umevuka mipaka. Huo ni udhalilishaji, sio utani, sio utani kabisa. Tanasha alishaonesha kila hali ya kutotaka uendelee na ya kutotaka uendelee. Maana yake ni kwamba anamaanisha alionyesha kila hali ya kutotaka Mwijaku asiendelee masiala kama yale.
ya asiendelee matani kama yale. Ya.
Anataka kusema kwamba ila hukutaka heshimu ukimya wake. Unaona eh? Anasema kwamba ninajiuliza tu kama baba wa familia au mume wa mtu, vipi mkeo angekuwa anadhalilishwa hivi? Badilika bro, utapoteza watu muhimu kwa mdomo wako mwenyewe. Kumbuka mdomo uliponza mwili na usisahau kuwa umetukosea wengi sana. Manake ni kwamba huyu jamaa kwanza ni shabiki ndakindaki wa Tanasha na anasema kwamba kumbuka umetukosea wengi sana
Kwa jamaa ya afu kaandika ujumbe umetukosea wengi sana. Kwa maana unajua issue bana imekila watu wengi sana.
sana sana
Yaani sana. Sio yani unajua kuna watu ambao hawawezi kuandika, ila kuna watu wanaviona hivi mtandaoni wanachukizwa.
kweli.
Kwa hiyo fikia mpaka Ray C jana akafunguka sasa kutoka moyoni sasa bana imekuwa too much. Jamaa bana kwa nini asichukuliwe hatua? Ray C akaandika maneno ujumbe mrefu sana kwenda kwa Tanasha, na Tanasha akawa ameona post akacomment pale kwamba hivi debe tupu ndo linapiga kelele.
Yeah.
Kwa hiyo ndo linapiga kelele.
Amesema chombo kitupu.
Kwa hiyo huyu hapa bana nimeshatuma mwanasheria wangu amwandikie barua kwa muda wote atafanyeje?
Atapokea barua.
Atapokea barua na atapelekwa mahakamani.
Alafu akasema kwamba huko mahakamani tuone kama ataendelea kuuongea upuuzi wake.
Kama ataendelea unaoongea.
Kwa hiyo huyu hapa mwingine anasema kwamba niko bored jamani na huyu mtu. Kuna mwingine akasema kwamba vua kanzu wewe, unadhalilisha kanzu, unadhalilisha vazi la Kiislamu na mashavu yako hayo. Kuna mwingine akasema kwamba bosi, ulishapata ujumbe kutoka kwa Tanasha Donna Oketch, mbona umekaa kimya alafu uombi msamaha? Watu wanamuuliza kwamba bosi, vipi umeshapata barua kutoka kwa Tanasha Donna Oketch?
Watu wanamtaka aombe msamaha. Yaani ya kabisa.
Kwa sababu Tanasha alisema anamwandikia barua nzito huyu Mwijaku ya kumpeleka mahakamani. Kuna mwingine akasema kwamba kama wimbo haujaukalili si uache tu, uache kuimba, maana yake alikuwa anamwambia. Kuna mwingine akasema kwamba polisi inakutafuta na kiki zako za kijinga. Kuna mwingine akasema kwamba kubwa jinga wewe, kapambane na polisi huko. Unajitafutia, anasema kwamba unajutia.
Huyu jamaa anasema kwamba leo utajuta, pumbavu wewe. Leo Ibra anakuwa mzuri mwewe wewe. Kuna mwingine anasema kwamba wewe unaishi kwa kiki, huna jipya, mwambie tu Mondi akupe ajira. Kuna mwingine akasema kwamba umepata ujumbe kutoka kwa Tanasha Donna Oketch, alafu akaweka vimoji fulani vya kucheka. Watu bwana, ule ujumbe wameukalili.
Sana.
Ule ujumbe wameukalili sana. Kuna mwingine akasema kwamba baba jitu zima unang'ang'ania watoto wa wanaume wenzio ni wako. Kisa tu eti unatafuta attention hovyo. Kuna mwingine akasema kwamba Tanasha ako mbioni, mtakutana kotini. Huyu ni Mkenya huyu, au sio? Ya, anasema Tanasha ako mbioni, mtakutana kotini. Kuna mwingine akasema kwamba huyu dogo anaimba, anasema kwamba mzaha kando, mwambie Mwijaku, Ibra anaimba sana. Kuna mwingine akasema kwamba Ibra ni fundi. Kuna mwingine akasema kwamba sasa si unyamaze tu mzee, maana anasikia manake watu wanamwambia kuhusiana na wimbo, au sio?
Alikuwa haimbi. Sababu alikuwa haimbi kabisa jamaa, alikuwa kama vile anaigiza fulani hivi, lakini alikuwa haimbi ya.
Yeah. Kuna mwingine akasema kwamba brother, hebu acha kielele. Kuna mwingine akasema kwamba mzee anasema keep on snitching watu, unaowasinichi wanakuzidi kila kitu. Unaona kwamba anamsnitch mtu lakini yule snitch ana
Anafikia. Unajua hapa anaongelea hapa ngoma ya, kwa sababu kaposti ngoma ya Ibra, manake anawaponda wa Wasafi kwamba
WCB kweli. Na siku zote tunajuaga kwale Dandi huyu Mwijaku anaga ni mpinzani sana, hanaga karibu wote na Diamond.
yani mpinzani yani. Kwa na Diamond. Kwa ndio maana anaonyesha kama vile kusikiza nyimbo ya Ibra, kwa sababu jana ngoma bado kutoa ngoma kantini. Kwa hiyo anaonekana anaenda against na wao. Unajua jana alipost picha na anachungulia kama vile anachungulia, anaambia hivi unajidai na kakideo kao, kawimbo kao kalikotoa. Kwa hiyo leo tena anaposti yupo leo anaposti tena yupo anasikiza wimbo wa Ibra, maana yake anaonyesha kama vile upinzani fulani.
Kweli. So huyu hapa mwingine anasema kwamba Mwijaku, do you enjoy comment zote negative? Mwijaku, do you enjoy comment zote negative? Badilika, fanya mambo yako brother, acha kuingilia maisha ya watu. Wao hawajawahi kukuingilia about your family. But one day it may cost you. Don't be overconfidence. Kuna vyombo vya sheria na haki pia za wanawake ujue. Kawaida yako udhalilishaji wanawake like Menina, Mama Dangote, na nao umemdhalilisha Tanasha. Advice Mwijaku, Polisi Tanzania. Unaona kwamba watu huyu anasema Baba Kigan, advice Mwijaku, Polisi Tanzania. Baba Kigan huyu si mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye ni Paul Makonda.
Ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ya Paul Makonda.
Sasa huyu hapa amalizia kwa kumwambia kwamba Baba Kigan, hebu mshauri Mwijaku au Polisi Tanzania.
Mwijaku.
Unaona anasema hamna mtu ambaye alishawahi kukuingilia katika maisha yako, vile vile umedhalilisha wanawake wengi sana. Anasema ulianza kwa Menina, Mama Dangote na leo umemwingilia Tanasha.
Menina.
Kuna mwingine akasema kwamba Tanasha Donna Oketch, njoo huyu hapa anatamba eti amesha kukamua bila hata uoga. Sidhani kama mke wake zimemtimia. Kwamba watu wanahisi yule mke wake
Wanasema mke kama anaonyesha hata wivu wote.
yani mbona kanyamaza tu eh?
Ipo kimya, alafu unajua watu wameshachukia yani sana sana. Mimi naamini Mwijaku atakuwa amebadilika.
Atakuwa badilika eh?
Ya kabisa. Kama kwa comment hizi ambazo kapost kwanza, unaona hapa hivi kapost yeye mwenyewe, alafu comment zimekuwa nyingi sana, negative nyingi sana zimemlaumu.
Ku comment negative ambazo nyingi zinamwambia badilika brother, badilika brother.
Kwa mfano kama hapo ya kwanza, yani huyu hapa ya kwanza lazima atakuwa ameisoma.
Yeah.
Hiyo comment ya kwanza kaisoma. Kwa hiyo imemgusa, atabadilika, mimi naamini.
Anaitwa huyu hata anaitwa Olenda Peter ndo aliyempa ushauri kwamba bwana kaka, hebu fanya kubadilika, achana na haya mambo ya kufuatilia watu bwana.
Ya kweli. Fuatilia familia za watu, mnang'aniza mtoto ni wa kwako, afu kumbe sio wa kwako, unataka nini mwisho wa siku?
Kweli. Kweli. Kweli.
Kwa hiyo jamaa anamshauri.
Kiki kiki hizi bwana Tanzania sometimes zinatupeleka vibaya eh?
Ya sana. Unajua sometimes unaona kama vile unafurahisha watu, kumbe wewe unauzi watu, alafu wanakuchukulia mtu wa ovyo ovyo sana.
Unaudhi watu. Kweli.
Kwa hiyo next time ujijue ni nani, baadaye unaweza kupata hata wewe ushaharibu huku nyuma, ushaonekana mtu wa ovyo ovyo, alafu tukija kwa simu ukapata nafasi kubwa hata huko unaweza kutangaza, basi umekuwa ambassador kitu fulani. Watu wanaona huyu mtu aga na ovyo ovyo bana, ambassador wa nini huyu?
Yeah.
Unakuwa hata ambassador wa Coca-Cola East Africa, nani akupe wewe wakati ushaharibu haribu?
Bwana, dropisha comment yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.
Kama hivyo.
Chao.